In marking the World Radio Day, journalists across the country have come together to celebrate the contribution of radio to society. In Mombasa County, radio, television, and digital media journalists have gathered at the Burhani Sports Stadium for friendly matches as a way of recognizing and honoring this important day. A total of 4 teams participated in the competition. After first competition on the field, the television team emerged victorious and won the championship trophy. Maureen Moody, a member of the MCK, said radio has continued to be an important tool for providing information, education, and entertainment to the community.
Radio imetumika katika masuala mengi ya uchaguzi, imetumika kwa uzuri na pia kwa ubaya. Wakati wa COVID pia redio imetumika. Tunaelekea mambo ya uchaguzi, kwa hivyo redio itakuwa ni chombo muhimu sana katika kuhamasisha wananchi kuhusu mwelekeo wa vile uchaguzi unafaa kuwa, kuhusu kupiga kura. So nahimiza waandishi wa habari wawe makini sana kwa mambo ambayo watakuwa wanaripoti.
Radio ndio ilikuwa chombo cha pekee ambacho kilikuwa kikitangaza mashindano ya mipira. Hata wakati wetu sisi tulipokuwa tunacheza mpira, watu nyumbani walikuwa wakisikiliza matangazo ya mechi zetu katika radio.
Charles Mugenyi, a journalist, has also recognized the great contribution of radio in serving the citizens and disseminating timely information.
Redio ina mchango mkubwa sana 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 kule mashinani. Tutumie redio kwa kupitisha habari kama ni peace, security and everything.
A freelancer, Alhamin Somo, has highlighted the role of AI in the radio industry, saying it is this year's slogan.
AI ina athari kubwa kwa sababu AI ina uongo. Tena tujichunge, tuelekea katika wakati mgumu. Sasa hivi AI ina uwezo wa kufanya mambo ya ajabu ajabu mingi. Unaweza ukachukuliwa sura yako uwekwe katika sehemu, kama hauna ujuzi utaweza kuona yule mtu amefanya ukweli. Mungu asitujalie tukafika huko. Unaweza ukawekwa katika picha za ajabu ajabu, ukawekwa video za ajabu ajabu. Sasa AI madhara yake ni tusitumie katika false information. Huku tusisahau AI kuna kifungo chake ya kuifunga. Ikigulikana umetumia information ukatengeneza video kwa kumtengenezea mtu kwenye masala labda ni picha za ngono, ni chochote kwa kutumia AI, yule mtu hajafanya, lakini umetumia AI ukaigeuza ionekane kama real, ikishikwa hiyo ni defamation of character ambayo ni una faini ya shilingi milioni 2 ama miezi 6 ndani ama zote kwa pamoja. Kwa hivyo madhara ya AI ni makubwa na faida zake pia ni kubwa. Faida zake, unaweza ukatengeneza documentary, katika ile documentary huna ile video, through AI ukaitengeneza ile video. Natumai mnanielewa.
The celebrations have shown the solidarity of journalists as they promise to continue to inform, educate, and entertain professionally. From Majestic Digital TV, I'm Akinyi Damaris.